Whatever Film Production, everywhere you go, so much more.
Sweetie. Sweetie. Nyi watoto mpo ampo? Mimi nataka kuondoka. Wewe umeitwa na nani hapa? Mimi nimeita watoto wangu na wewe umefuata nini?
Hivyo kwa nini mnanifanyia hivyo na mimi mtoto wako?
We. Ishi hapo hapo. Mimi naweza kuwa na mtoto mkubwa kama wewe? Ili tumbo naweza kuzaa mtoto kama wewe? Ili tumbo limezaa unaoona, si wewe. Geuka.
Jamani.
Dada, na sisi hatuwezi kukupenda mtu kama wewe kwa ajili wewe sio ndugu yetu.
Okay. Besta.
Yes, ma'am.
Ile pesa mlioniomba ya shopping ndio hiyo. Kwa Irene.
Thank you mama. Tate. Mama katoa hela kila mtu afe na chake. Nipe.
Simu yangu pia. Bora uwe mpole, mama ukijifaa mkali ndugu yangu nakosa, yani sikupe hata shilingi 10.
Na maneno. Hata kwenye kanga yanaandikwa. Nipe tu hizo hela mama. He, mbona zipanga panga?
Nikwambia kwa mpole, unajua?
Naomba hizo hela.
Kwa hiyo kwa ghafla ghafla labda unaamuaje labda.
Jibu swali, nipe hela unipe.
Sikupi.
Mm.
Nipe hela wewe vipi? Mimi mdogo nitakuumiza. Wewe mtoto.
Mama!
Sasa baki na hela. Na simu yako, leta simu yangu.
Kupi!
Wewe.
Mimi nashindwa kukuelewa. Umebadilika sana. Mapenzi hayachagui umri, kabila, una rangi gani au kitu kingine chochote. Kwa nini umeshindwa kunielewa?
Mama Sweetie, mimi si kama sikuelewi, nakuelewa sana. Ila tatizo linakuja ni kwamba mimi mwenyewe binafsi napofikia stage kwamba naanzisha mahusiano nje, mara nyingi ni rahisi sana mke wangu kugundua. Sasa naogopa kumkwaza mke wangu kwa sababu nampenda sana.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mbona unamfagilia sana huyo mwanamke? Umefunga naye ndoa? Yule si kimada tu.
Mama Sweetie, nakuheshimu sana. Lakini ukweli kutoka moyoni mwangu nampenda sana yule mwanamke. Tumeishi pamoja kwa miaka 2 sasa. Even if sijafunga naye ndoa, lakini hata katiba ya nchi ni kwamba ukiishi na mwanamke kwa muda miaka 2 basi huyo ni mkeo.
Okay. Ngoja nikuache, rudi kajifikirie. Ukipata jibu utanitafuta. Mimi ndo Mama Sweets au Mama Best.
Hivi huyu mbwa mpaka sasa hivi hajaleta chakula jamani.
Yaani mimi nakwambiaje? Sitaki hata kuongea maana akifika tu hapa naanza kuifuturu sura yake.
Mtu mwenye lomba analomba tu mpaka sasa hivi hajui kama tunapata shida huku nje zinatuma.
Mpaka dakika hii mimi nasubiria matokeo ya form 5 yatoke. Kama naenda form 6 nimefeli, naenda 6 nikifaulu, nikiishia kati yote heri. Shachoka. Naye vipi kuhusu matokeo ya form 4?
Mimi nakwambia hivi, kama ndio matokeo yatatoka shule boarding moja kwa moja, maana sitaki kubishia kelele na watu nyumbani.
Wewe mbuzi, mbona umechelewa kutuletea chakula?
Unatupigia kelele na mashilingi shilingi yako, mbona wewe sio mstaarabu dada eh?
Nani mbuzi?
Si wewe?
Alafu nyinyi mnajua mimi mnaheshima mimi dada yenu, mmenisikia eh?
Wewe, si hatuhitaji undugu wa kuunganisha damu, sawa?
Sikia kwambia kitu dada. Kwanza unapoongea na sisi naomba kidole chako kiwe chini, please. Hey. Ongea payuka payuka, lakini tukija kufanya kitu huyo unayemsema mama yako atashangaa na dunia.
Yaani nyinyi ipo siku nitakuja nitawavuruga, nitawakung'uta nyinyi ndio mje mkamwambia mama yenu, mmesikia eh?
Toa shilingi zako bwana, uende nini?
Nje kitu gani?
Naondoka ila ipo siku. Nawabutua butua na vifungu vyenu hivyo.
Kichefuchefu mama.
Haya.
Imekuwa kwako mama.
Dada leo kaongea dada.
Kanitibua mimi ndio kanikera. Dada leo nimemkuta. Wewe mbona hivyo wewe mbishi kama ni mchinga?
Wachana na mimi. Unanifanyia jeuri mimi?
Mama aondoke.
Hili begi nahitaji likae hapa. Inaelekea hii nyumba imeshakushinda. Wewe siku hizi umekuwa kiburi sana. Unafanyia ujeuri hadi watoto wenye nyumba.
Tena bila hata aibu mkavu.
Nashangaa. Sikizeni, naombeni kitu kimoja. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Imekosekana mama tu. Ila mimi naondoka, ila iko siku nitarudi.
We, naomba nikwambie kitu. Baba yako tulishamzika siku nyingi. Yule ndo mwanafamilia mwenzio.
Mama
Kwanza anapata wapi ujasiri wa kuongea mpaka sasa hivi? Ondoka msichana, mbona hivyo?
Hebu nenda, nenda.
Ukamsalimia babako kuzimu eh?
kwanza hamna tulivyonunua.
Hakuna nenda tu.
Mimi nimevikagua vyote huko.
Vinatangulia kule utavikuta haya.
Bye. Meet you in hell, madam. Hata nyumba imepumua.
Sasa hivi mama yake kinaendelea kitu gani? Hapo kusema
Jiachieni mwanangu, jitu limejaa nyumba hadi.
yaani.
Sijajua kama utatokea. Kuja. Umenifanyia surprise. Sijajua kama utakuja. Okay, twende basi. Au bado naongoza.
No. Unajua kwa nasemaje? Nimekuja ili kupata huo mzigo. Lakini acha mimi nirudi nyumbani pale nikarekebishe mambo yangu na mke wangu, si unajua? Hivi baadaye tutakuwa wote yani, wala usijali.
Hapo ndo unaponitibuaga mimi kila kitu, mke wangu wife, mke wangu wife. Una maana gani? Mimi siwezi kuwa mke wako.
Sio hivyo. Hapana, si unajua mke mke tu tunaishi naye. Sio yule ndo wife tena. Lazima watu kidogo ukilala kipofu usimshike mkono.
Una maana gani?
Tengeneza mazingira ili baadaye tuenjoy vizuri. Eh?
Ukila na kipofu simshike mkono. Sasa
Yeah.
ukiwa tayari, naomba nipigie simu kwa sababu sina sababu ya kuondoka sasa hivi ofisini. Bora niende nikaendelee na kazi.
No. Chacha, you know me love you so much. Hmm?
Bye.
Mimi hata sikuelewi. Sikuelewi kabisa, sikuelewi. Ni lazima twende wote.
Nimekwambia mimi naenda katika party ya ofisini.
Mimi lakini kila siku tunaenda wote kwenye party za ofisi. Leo kwani hutaki mimi niende?
Sikatai kwenda na wewe, tatizo ni kwamba leo ni party ya wafanyakazi tu. Hakuna kadi za mwaliko mke wangu. Maybe next time.
Na mimi nataka kwenda au kuna lingine huko?
Ah, tuende basi afu mimi niingie ndani, wewe utabaki nje. If that's what you want. Sikiza, mimi nachelewa, I have to go. By the way, niambie nyumbani unahitaji pesa, right?
Haya, ndo narudi sana.
Baada ya kama masaa mawili hivi.
Na iwe masaa mawili kweli.
Wewe unacheka nini sasa?
Basi tumefurahi.
Unafurahi nini? Sio kwa unaogopa, unajifanya mtoto mdogo. Unaogopa ogopa, si ushamaliza kazi ndogo.
Hamna, wanasaka walikuwa wanaogopa. Si unajua first time na mtu ukiwa hujazoeana bado.
Kwa sasa hivi ushanizoea.
Eh, wewe mtamu.
We. We, siongee hivyo.
Ndio.
Sasa nikwambie kitu. Nikikwambia ukaishi nyumbani kwangu.
Ah, no way.
Kwa nini?
Si unajua mimi naishi na mama.
Unaishi na kimada, najua.
Basi jua siwezi kukaa kwako sasa hivi bado.
Unipendi eh?
I love you.
I love you too.
Baby, mambo gani haya tunafanyiana?
Mbona tunaanza kutiana pressure? Muda gani huu unarudi? Pati gani hiyo mpaka sasa hivi?
Mimi nimerudi. Ulizi nimekutokea wapi, nimepitia wapi, nimepata matatizo gani? Wewe ujali, unachojali wewe ni kuropoka tu, unapiga kelele, unauliza nini? Wewe vipi bwana?
Baby, yaani mimi nakuuliza kistaarabu tu, tena kwa heshima zote kama mke wako. Leo ananiambia mimi napiga kelele? Hivi kwa nini tunavyofanyiana mambo ambayo hayaeleweki? Kwa nini usinieleze ukweli? Ha? Hivi kweli unanijua mimi vizuri wewe?
Bwana, mimi siwezi kubishana na wewe. Sawa, sikia. Sasa ni hivi, mimi sikujui. Nimetoka kwenye party, nimerudi nyumbani, naenda zangu kulala kama
Yule kijana kama ni shughuli anaijua. Yaani kafanya kazi nzuri sana. Amenifurahisha. Nitampa chochote atakacho, mradi tu nimteke. Mimi ndo Mama Sweets.
Kwanza afadhali umekuja. Maana mimi mama siku hizi hata simuelewi. Wewe unamuelewa?
Nifikiri nimejua peke yangu, kumbe hata umeliona hilo swala eh? Lakini akijaribika kitu kwa sababu ametupa muda wa kutumia pesa zake na muda wa kujipamba mpaka tukae sawa.
Namuona siku hizi kuja hapa nadra. Haulizii kunaendeleaje. Ah, ila kwa upande wangu mimi najua ni shwari, tukajika tuachie nafasi ya kuchakachua.
Bye.
Poa dogo. Chai. Umesikia ukibule au vipi?
Hivyo una akili kweli? Hivyo uamke huko ulipotoka unakuja kuniuliza mimi chai. Una akili kweli?
Kwa hiyo tangia umejua kupaka huo uwanja, kupaka hizo sijui ndo shedo, kubadilisha badilisha hizi nguo, unajiona mtu mzima eti eh? Unasahau kama mimi dadako, si ndio? Naomba ukiwa unaongea na mimi uwe na adabu zako na heshima zake juu, sawa?
Sikia ngombe kitu. Kuwa mdogo si sababu ya kunionea. Ushasikia eh? Tafuta njia nyingine.
Ah.
Kwa unahisi nakuonea maskini. Eti eh? Sikuonei dogo, sikuonei. Na kufundisha maisha na kuishi na wakubwa zako.
Hivi eti unanifundisha maisha. Ni maisha gani unanifundisha? Mtu mwenyewe mvivu wa kutupa.
Vipi tena? Mbona kuna kelele?
Mama, ongea na mwanao. Mimi namfundisha maisha, anambia mimi namuonea.
Mama, mimi nimechoka. I'm tired. Hivi mtu anatoka huko anakuja hapa anaanza kuniambia nataka chai. Mimi nimekuwa house girl au mimi ndo nimekuwa lecho?
Wewe, kukuuliza chai kwani kuna nini? Nimekuomba milioni 50?
Besta. Besta.
Nakusikia mama.
Ninyi wote ni ndugu. Sasa ninyi wenyewe mkianza kugombana humu ndani watu wa nje wafanye nini? Alafu naomba nikwambie, katika kusaidiana kazi haina mkubwa wala mdogo. Wote mnahitaji kusaidiana kazi.
Mama, hizo dharau. Mimi mtoto mdogo hawezi kunivunjia heshima mimi. Alafu mimi namfundisha maisha, anambia namuonea. Namuonea na nini? Eti una nini labda nikuonee? Eh? Yaani mama, hapa ndo dhahiri umuhimu wa Rachel unapoanza kuonekana. Yaani inaonyesha kabisa Rachel alikuwa ni mtu muhimu katika hii nyumba.
Umechelewesha?
Ah, hapana, fresh.
Maana nawe ukawahi kukasirika.
Hamna, niko poa.
Kitu nilichokifuata hapo jana sijakimaliza. Kwa hiyo inabidi twende mjini nikimalizie, then tutajua cha kufanya. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie leo. Inabidi twende nyumbani kwangu ili nikakuonyeshe mazingira ya nyumbani kwangu. Hata siku ambayo sitakuwa siko nyumbani, nikikuelekeza tu nenda nyumbani au unajisikia kwenda kupumzika nyumbani, unakuwa uko free.
Hiyo sio mbaya, lakini sasa utanitambulishaje mbele ya wale watoto?
Hilo usijali. Mimi ndo mother house.
Okay. Itakuwa vizuri pia, maana kila siku nasikia tu sweetie, Besta. Itakuwa vizuri kuwajua. Itakuwa vizuri kuwaona.
Leo ndo natakiwa uwaone.
Sawa, haina noma.
Karibu.
Asante.
Mama, umechelewa, nimekusubiri, nimekumisi.
Sijui nimekuja. Karibu.
All right.
Hey, I do it for the ladies. Hey, I gotta keep it hood. I do it for the city, homie.
Where we at, Polo?
Besta. Uncle Jaden. Jaden. Besta, mtoto wangu.
Ah, okay.
Karibu sana.
Asante.
Besta. Besta. Sweetie yuko wapi? Sweetie. Sweetie. Njoo mwanangu, nimerudi. Uncle Jaden.
Uncle Jaden.
Jaden. Jaden.
Yes.
Anaitwa Sweetie. Naye pia ni mtoto wangu.
Sawa. Okay. Thank you. Nashukuru sana kufahamu. It's my pleasure.
Mimi ndo sijakukaribisha.
Mashallah, una sehemu nzuri.
Kiasi bado.
Okay. Nashukuru sana nimeiona familia. Ila kama nilivyokuambia kwamba leo kidogo ratiba yangu na mishemishe nyingi, so nahitaji kwenda.
Sawa.
Basi nitie watoto niwaage.
Okay. Besta. Anko anataka kuondoka.
So, bye salama. Besta. So, bye bye.
Yaani siku ingine kuja ukaekae. Jamani, naombeni rubber band maana. Oya. Rubber band.
Zilikuwa hapa jamani.
Rubber band ziko wapi? Najua mwenye dakika 2 mbele.
Hata
Nitakaa sasa hivi.
muulize mama.
Mnaniuliza habari ya raba bendi lini mimi nilishika raba bendi? Mna maana zitakuwa zimeisha?
Ndio.
Na kama zimeisha kwa nini mniambii mapema?
Unaonekana.
Unasemaje?
Mama.
Ushaanza utani na mimi?
Namfungia uzi basi.
Unacheka nini?
Kwani mama umepanic?
Ushaanza kutaniana sasa.
Mimi simo jamani.
We, simu yako.
Na?
Mtajua.
Ugomvi.
Kama unadaiwa.
Na maneno yule.
We. Hello? Hello? Nani? Ah. Mambo.
Switi, hebu mmalize mteja.
Yaani ndo kazi yake, anafanya kazi sasa hivi.
Ni wote mna matatizo, kila mtu ana matatizo yake.
Mambo yake nusu nusu.
Nichu.
Wewe umeingiliwa na kichaa siku hizi.
Nichu tena.
Unani? Ha?
Bye.
Unaenda?
Sasa watu wangeniza peke yangu. He? Safari
Wewe unaenda?
Muhimu. Kuna issue.
Wewe mtu hapo unaenda.
Mwachana.
Asubuhi nimemsikia anaongea mambo ya party mama. Tunaenda wote nakuja kufuata. Mama kashinda kuzura afu hata uongee hapa ningetoka mimi.
Nitaongea nini sasa wakati mtu kashatoka?
Nani sasa namwacha mimi natoka.
Kumbe ulisikia tangu asubuhi, kwa nini usiniambie?
Ah, mimi najua sasa huyu ana shughuli 10 kidogo.
Besta, from the time that I saw you, I felt something inside me, unajua. Nikawa natamani sana kwamba siku moja niwe karibu na wewe, siku moja furahi nikiwa na wewe, siku moja niweze kushare ideas za maisha nikiwa na wewe, na siku moja niwe pamoja na wewe. So nahisi moyo wangu umetokea kukuhusudu na I really wish to be yours.
You can't be serious.
Yeah, kwani uniamini?
It's not a matter of trusting. Unajua nowadays kwa mwanaume kumwambia mwanamke nakupenda it's kitu cha kawaida sana. So inawezekana kama umenitamani afu wewe ukaniambia unanipenda.
I understand that, lakini Besta, unajua siku zote mwanzo wa penzi it's all about kutamani kwanza. Unatamani ndipo unapenda. Unamtamani mtu and then siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kukuingia moyoni na upendo unazidi. Kwa hiyo that's how it is.
So unataka kuniambia kama kwa sasa hivi unanitamani kwa kuwa bado hujazoeana?
Nakupenda.
I also feel the same way. I love you too.
Hello? Ah, okay basi I'll be there like in 20 minutes. Dakika 20 hivi nitakuwa nimeshafika. Yeah, I'm on my way. Sawa. So Besta. Sorry, kuna this place inabidi niende. Kuna mzigo fulani inabidi nikaufuatilie. Kwa hiyo nitakucheki next time, okay?
It's okay.
Alright. Thanks for everything. Sorry baby, nimechelewa. Kwa wife kidogo kanibana kwa nika sina jinsi, natafuta njia ya kuchomoka.
Bahati yako. Nilijua umeenda kwenye vinjia njia vyako vingi, maana una vinjia vingi. Lakini kwa vile ulikuwa home hakujaharibika kitu. Haya, niambie umemdanganyaje?
Unajua mimi mwanaume nimekaa nimechekecha pale nikatumia njia zangu basi nikachomoka. Sishindwagi.
Ndo ninapokupendea mie. Anyway, nipe michongo.
Well, issue zote ziko poa. It's just that I miss you so much.
Unanishinda mimi?
I hope so.
Mi zaidi kwa sababu tangu saa ngapi nimekaa na kusubiri wewe, kwa maana nimekomesi. Ila nisipoteze wakati, nimekuita ili nikupe ile pesa ambayo umeomba.
Get serious bwana.
Chagua. Unapenda vingi wewe?
Thank you so much. So umekaa hapo, mbona hata hujaoda chakula, umekuja na soda tu.
Sijahitaji chakula kwa sababu nilikuwa nakusubiri wewe tu. Kwa nilikuwa sijajua kama nitakaa muda wote ule. Wewe ndio umenichelewesha.
Waiter.
Wewe, pati gani unaisha sasa hivi?
Yani, oh, in my all entire life, I've never been happy like today.
Hata mimi sijawahi kukuona ukiwa hivi.
Nimefurahi, nimefurahi to the maximum. Yani, niache dada, niache. Yaani naomba niache tu.
But your love, your glow, it makes your soul stand out from all the rest.
Yaani huu ndio muda wa kurudi kwa mke wako kweli? Yaani jamani mimi sasa nimechoka. Nimeshachoka kabisa, nimechoka kwa hii hali. Lazima tuwekane tu wazi hapa.
Hivi nikuulize kitu labda. Unaona faida gani kupiga makelele mpaka watu wa nje wasikie? Eh? Unapiga kelele tu, unapiga piga kelele tu, unataka huko nje watu kusikia au vipi? Pengine labda ila kula sikuachi sikupi pesa.
Unadhani kwamba mimi nina shida ya hela ya kula? Ah? Kwani mimi humu ndani kinachoniweka ni hela ya kula au ni wewe hapo?
Wewe vipi?
Kwa hiyo mimi kinachoniweka hapa ni hela ya kula. Kinachoniweka hapa ni wewe na si kula wala si kitu kingine chochote kile.
Bwana sikia nikwambie mimi, au vipi? Makelele sipendi. Stress sipendi kwa sababu ninapotoka natoka kutafuta naumiza kichwa ni jinsi gani situle ili wewe uende chooni. Alafu then hapa narudi unanipigia makelele. Bwana kama umechoka chukua mizigo yako nenda kwenu. Yeah.
Aha.
Simple like that.
Huh? Sasa nimeanza kupata picha. Japo mwanzo ilikuwa chenga. Okay. Kama nimechoka niondoke, right? Tungeambizana mapema, mimi ningeondoka wala singekubali kuwepo hapa kama mlinzi. Mimi si Aurora. Sawa, naondoka na kuachia nyumba yako kwa upe.
Kwenda bwana kwenda.
Ndiyo naenda. Anakwenda kana nani?
Nenda bwana.
Wewe vipi?
Tena angalia usiibe vitu vyangu.
Kwa vitu gani sasa? Kuna kitu cha kuibua na mimi wewe?
Eh. Pumbavu. Mbuzi kasoro mkia.
Ndio, mbuzi kama bamia nini mimi hapa.
Wewe unaleta fujo mimi hapa.
Wewe wanapiga kila siku mimi hapana. Wapo watu kibao.
Nenda bwana. Wewe una nini kwani? Wewe una nini?
Na hiki ambacho wewe ukitaka wenzako wanakitaka kwa taarifa yako.
Unajidanganya.
Ndio.
Sura kama kiazi.
What's up? Besta, what's wrong? Na kwa nini unalia?
Kwa nini hukuniambia kabla?
I don't understand. Kukwambia nini?
Jaden, unatembea na mamangu.
Unajua fika kwamba mamako ni rafiki yangu.
You're still lying at me. Bado unanidanganya. You're lying to me. Unatembea na mama yangu. Take this.
Besta, I'm sorry. I'm truly sorry. It's true mimi na mama yako tuna relationship. But siko naye kimapenzi. Ila kuna vitu ambavyo ananisaidia katika maisha. That's the reason why niko naye. But nakupenda wewe kutoka moyoni. And I promise you kwamba niko tayari kuachana naye nibaki na wewe peke yako. Please forgive me. I know it's hard to understand, but I beg you.
Make sure unaachana na mama yangu.
That one I promise. Hey sweetie, ujambo?
Jambo, karibu.
Habari yako auntie? Vipi mama, nimemkuta?
Mama natoka nilimwacha nyumbani. I think atakuwa nyumbani bado.
Okay, maana najaribu kumcheck kwenye simu yake simpati.
Oh, simu yake itakuwa imezima chaji cause hata na wakati natoka alikuwa analalamika kuhusu chaji.
Okay then, sawa. Mimi nakwenda.
Ah, okay, poa. Uncle Jaden. Sorry, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Okay, go ahead.
Hi.
Well, nilikuwa nimekuja kumcheck mama lakini nimemkosa, so naenda zangu.
Ah, okay. It's not so mbaya, hata mimi nilikuwa naelekea nyumbani naweza nikakusindikiza kidogo.
Wewe uende wapi? Wakati ndio umeingia sasa hivi.
Sweet, kuna issue nafuatilia mama, sawa?
Yaani uingie sasa hivi uondoke ndugu yangu? Hapana.
Yeah, mpenzi.
Haiwezekani. Yaani uje sasa hivi tu uondoke.
Sikia mpenzi, baadaye tutakuja gumzoni. Teka. Okay.
Vipi, mbona unacheka peke yako? Besta. Besta. Nataka nikuulize kitu. Ila naomba uniambie ukweli mama yangu. Unatembea na Uncle Jaden?
Msubiri kwanza.
Jibu, kwani jibu si ni ndio au hapana?
Ndio.
Ila wewe ni msiri. Tunakaa wote siku zote hata siku moja je kuniambia.
Amna, si unajua mambo mazuri hayataki haraka. Yaani tena nampenda hatari. Yaani nampenda. Ui, sio kwa bei. Yaani sio kumpenda tu, tunapendana, hata yeye ananipenda. Yaani asemi chochote. Yaani kuhusu mimi humwelezi kitu chochote. Yaani
So mnadanganyana.
Yaani ninavyokuambia asemi chochote kuhusu mimi. Yaani tunapenda, unajua tunapendana. Acha. Na simu yangu imeisha vocha. Sijui nikanunue kwanza. Message nitaziandikia basi.
Ninunue na mimi mamangu.
Sweetie. Mbona nyinyi watoto mimi nashindwa kuelewa? What's going on?
Karibu kwanza.
No. Yuko wapi Besta?
Forget about Besta. Sikia nikwambie Jaden. Hii game nimecheza mimi mwenyewe. Wala Besta hajui chochote. Na nimefanya hivi cause nakupenda. Nakupenda more than you think. So nikaamua kumwibia line Besta ili niweze kuwasiliana na wewe cause nilijua anaondoka muda si mrefu.
Sasa Jaden, mimi nitajigawaje? Huh? Dada yako na relationship naye, wewe nao unataka, unafikiri mimi nitahandle vipi? That can't happen. I can't do that.
Yaani leo mwanao akiingia tu mnaye. Unajua? Nitampiga.
Hi guys.
Kwa nakusubiria wewe.
Mama, ni hatari, ni hatari mama. Vibaya mno. Vipi? Mbona mko hivyo?
Hivyo shetani wa mguu mmoja uliolaaniwa. Hivi vitendo ulivyovifanya vimekufurahisha sana eh?
Mama. Yapi tena?
Umewezaje kutoa laini ya mwenzio ukambadilishia afu ukaondoka na laini yake? Alafu unaweza ukaniambia saizi unatoka wapi?
Kwa kutoka nimetoka kwenye parts, ila kuchukua line yake nimefanya kosa. Nisamee mama mpenzi wangu, nisamee sana. Line yako nakurudishia ili nisije nikabadilisha hii mood niliyotoka nayo huko. Hii hapa line yako. Mama.
Wewe kaa chini usikize mimi. Yeye umeondoka na line yangu, unaona mazuri uliyofanya eh? Au kwa juu umekuja unacheka cheka, mimi nimekunyamazia, si ndio? Look at me. Sawa? Usinichezee, sawa? Nitakuumiza.
Okay. Sasa I don't care. Sikia kwa yaani mama le jamani.
Pisha ni.
Seke poa. Bye.
Hivi anavuta bangi siku hizi mtoto. Uniulize mimi wakati wewe ndio unatoka naye kila sehemu.
Hey.
Mwani.
Mbona napigiana simu asubuhi asubuhi tu? Inakuwaje?
Jaden, kwanza hebu punguza pressure yako, alafu relax, then kuwa be free. Kitu ambacho kimenifanya nikuite hapa Jaden, napenda kukwambia kwanza, umepunguza mapenzi kwangu kiasi kikubwa sana, yaani hunipendi kama zamani. Kitu ambacho nimefikiria mimi, kwa hivyo tutakuwa naye mwanamke.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimekupigia simu hii hapa. Hivi mimi nimeweza kumwacha mke wangu kwa sababu yako. Eh? Sasa mimi mwanamke mwingine wa nini? Please naomba niamini kwamba uko peke yako.
Wow. Wow. Nitafurahi kama unachokiongea kinatoka moyoni mwako, ila kitu ambacho ni muhimu, vyote nilipitapita tu, ni hivi, ni kizito kuongea na ni kizito wewe kukipokea, lakini sina jinsi, inabidi nikiongea, inabidi ukipokee. Ni hivi Jaden, mimi mpaka muda huu ni mjamzito.
Sasa mama sweetie, mbona unafanya mambo kama mtoto eh? Sasa na utu uzima uliokuwa nao unaenda kushika mimba ili iweje? Hebu angalia gap iliyoko baina ya sweetie mpaka unashika ujauzito wa mtoto mwingine tena. Mbona unafanya mambo kitoto?
Nimefanya kwa makusudi, kwani nakupenda. Alafu upendo umezidi zaidi ulivyochukua kiumbe kuniweka ndani ya tumbo langu. Jaden, kwa uhakika ni kwamba hata uongee sitoweza kutoa ujauzito. Cha kufanya uongee ni jinsi gani mtoto wetu atakuja kumlea. Najua huna uwezo wa kumlea, bali mimi ndo nitamlea kwa pesa yangu mimi, ila nahitaji tu malezi ya baba na mama, ukiwa unashirikiana na mimi katika malezi yetu, si kuongea mambo mengine.
Kwa umefurahi. Ona mimba.
Yes.
Oya. Sweetie. Sweetie. Simu yako inaita. Huh? Ilikuwa inaita.
No, okay.
Inaita kweli.
Yes, baby.
Haya, mbona umependeza hivyo?
Shujaa yangu acha. Mishemishe. Yes, baby. Ndio natoka, yani ndio natoka hivi ninavyoongea naye natoka. Poa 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 poa. Poa poa. Mami.
Oh.
Baadaye.
Njoo chumba.
Okay, jamaa mwambie nimeenda kuongea.
Okay.
Okay.
Tell me who is gonna pick up the pieces of my heart. 'Cause I'm still hurt and I don't wanna stop.
Jaden, Jaden, hivi wewe ni mwanaume aina gani labda? Ha? Yote ulionifanyia umeona haitoshi, leo umeamua kutembea na mdogo wangu. Jaden, usije ukadhani labda nakung'ang'ania sana. Kipo kinachoniuma, naumia. Jaden, na mimba yako.
Mimba yangu.
Kuna kitu chochote kigeni nilichokiongea sasa hivi hapa? Hujui mimba? Of course, nina mimba yako.
Sikia nikwambie kitu Jaden. Usipoteze muda wako kuongea na huyo binti. Anajua sasa hivi hapendwi na wewe unanipenda mimi, kwa hiyo anatafuta sababu. Kama ana mimba yako, mwambie akupatie then aondoke.
Mdogo wangu, najua uelewe unachokiongea. Na usichokijua ni saa sana usiku wa giza. Yaani huna chochote unachokijua hapa. Ila siku ukija kujua ndio utajua kama mwanaume si mtu.
Sikia nikwambie kitu. Sidanganyiki wala sitishiki kwa lolote. Kama unahisi hupendwi, tafuta sababu mwingine na sio kunidanganya mimi. Sitaweza kukusikiliza sasa.
Hivi wewe unajibu mimi je? Tuko.
Sweetie. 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 Besta, nini kinaendelea? Na nini kimetokea mpaka saizi mko hospitali?
Mama, naomba unisamehe, ni bahati mbaya tu. Yaani bahati mbaya nilimkuta Switi, nilimkuta na boyfriend wangu. Sasa mimi yani sikugombana naye, nikamsukuma tu kidogo, yani kidogo tu ndo bahati mbaya akaanguka.
Besta, unataka kuniambia wewe na ndugu yako mnashare bwana mmoja?
Ni hasira tu, mimi sikupanga kufanya hivyo. Nilishikwa na hasira kwa sababu mimi tayari nina mimba ya yule mwanaume.
Besta, unasemaje? Hivi mna akili kweli nyinyi watu wawili? Ni nini kinawadanganya wakati mnajua nyinyi ni wanafunzi mpaka unatiwa na mimba? Haya, upesi. Naomba unitajie huyo mtu mwenye ujauzito wake. La sivyo, naanza na wewe afu nakuja kumaliza nao katuni wako. Unataja utaji? Nitajie.
Nataja mama.
Taja. Ha?
Anaitwa Jaden.
Jaden yupi huyo?
Jaden. Okay. Jaden ulikujaga naye nyumbani ukatutambulisha kama anko yetu.